بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1442, katika darsa ya risala al-i'tiqad al-wajib nahwa as-sahaba لفضيلة الشيخ فلاح ابن إسماعيل مندكار رحمه الله تعالى. Tuifikia قول المصنف رحمه الله، قال: أقوال الأئمة في بيان الاعتقاد الحق. Maneno ya maimamu katika hii dini katika kubainisha itikadi ya haki anayotakikana Muislamu kuwa nayo juu ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala rahimahullah: وسأذكر طائفة عطرة من أقوال علماء أهل السنة مما يتبين بها أصول الاعتقاد وضوابط المنهج في هذا الأصل العظيم والركن القويم. Atataja hapa baadhi ya maneno mazuri ya wanaovyuoni wa ahli sunna, neno ambayo utabainikiwa Muislamu misingi, utafahamu misingi ya i'tiqad na vidhibiti vya manhaj au mfumo katika msingi huu adhimu, msingi wa itikadi ya ahli sunna juu ya masahaba. Sababu manhaju salaf ina misingi yake, na katika misingi ya da'wa salafu salih ni kuwaheshimu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwataja kwa uzuri. قال: يقول الحافظ عبد الرحمن بن أبي حاتم الرازي رحمه الله: فأما أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فهم الذين شهدوا الوحي والتنزيل. الإمام الحافظ عبد الرحمن بن أبي حاتم الرازي، ambaye babake Abu Hatim الرازي ni katika immatul hadith, na kuna Abu Hatim ar-Razi na Abu Zur'at ar-Razi, na hao wawili pia huyu mtoto wao ameandika i'tiqad kutoka kwao ikaitwa Aqidatu ar-Raziyaini, Aqidatu ar-Raziyaini, Abu Hatim na Abu Zur'at ar-Razi. Asema huyu Abdurrahman ambaye ni mtoto wa Abu Hatim ar-Razi: فأما أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما ما صحابة ومتوم صلى الله عليه وسلم، فهم الذين شهدوا الوحي والتنزيل، wao ndio walioshuhudia wahyi ukishuka kwa Mtume sallam, uteremsho walioteremshiwa Mtume sallam walishuhudia. وعرفوا التفسير والتأويل, na wakaijua tafsiri ya Qur'an na maana yake Qur'an nini, wakafahamu kabisa. وهم الذين اختارهم الله عز وجل لصحبة نبيه صلى الله عليه وسلم, na masahaba ndio Allah aliyewachagua kusuhubiana na mtume wake sallallahu alayhi wasallam, wa nusratihi wa iqamati dinihi, na Allah amewachagua hawa masahaba Kumnusuru au kuinusuru dini yake, kumnusuru mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na kunusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuisimamisha dini ya Allah, wa idhari haqihi, na kuidhihirisha haki ambayo Allah amemteremshia mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Faradhiyahum lahu sahabatan, Allah akawaridhia hawa kuwa wawe masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Waja'alahum lana a'laman wa qudwatan, na akawajalia masahaba kuwa ni alama zinazotuongoza njia na mfano mzuri wa kuiga. Fahafidhu anhu sallallahu alayhi wasallam ma ballaghahum 'an Allah azza wa jalla, wakahifadhi kutoka kwa Mtume sallam ujumbe ambao Mtume sallam aliwafikishia kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. وما سن وشرع وحكم وقضى وندب وأمر ونهى وحضر وأدب ووعوه وأتقنوه, na kile alichokiweka Mtume sallam katika sunna zake, sheria aliyokuja nayo na hukumu alizokuja nazo, kile alichokipendekeza, alichokiamrisha, alichokikataza na kukiharamisha, adabu alizofundisha, vyote hivyo walivielewa, tena walivielewa vyema kabisa, bil itqan, kikamilifu kabisa. Fafaqihu fi dini, wakajifunza wakaifahamu dini. Waalimu amra Allahi wa nahyahu wa muradahu, na wakajua amri ya Allah, makatazo yake, makusudio yake. Bimuayanati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa mushahadatihim minhu tafsir alkitabi wa ta'wilahu, sababu walimuona Mtume sallam, kwa zile hukumu akizitekeleza wamuona mbele ya macho yao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakashuhudia tafsiri ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kutoka kwa Mtume sallam, watalaqufihim minhu, na kuhifadhi kwa haraka yale yaliyokuja nao Mtume sallam. Talaquf ni kule mtu akisikia hapo hapo shakamata, shashika. Hapa sasa hivi ndio wazungumza, nikimuuliza mmoja hapa aweza kukaa kadua hivi, aniangalia haelewi kuzungumza nini. Mwingine mtu akasimama hapo, hapa sasa hivi nataja nini, atoa macho. Masahaba zile hadithi unazozisikia an Abi Huraira, an Umar, an Ibn Umar, sikuwa walimwambia Mtume sallallahu hebu rejelea tena, wala sikuwa waliandika mali kisha wakaanza kuhifadhi. Walikuwa wakisikia washakamata pale pale, wasikia wahifadhi. Watu Allah amewachagua. Zaid radhiyallahu anhu ardhah, Zaid bin Thabit ambaye ndio aliyetumiwa na Uthman katika kuikusanya na Abubakar na Umar katika kukusanya Qur'an. Zaid alitumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kujifunza lugha ya Mayahudi na Ibrania. Nenda kajifunze ile lugha kwa sababu ilikuwa kuna haja ya Mtume sallam kuwasiliana na wao. Jifunze ile lugha. Akaenda kwao akahifadhi lugha yote kwa siku 17. Kisha akarudi lugha yote iweijua. Mtume sallam akitaka kuwasiliana nao yeye azungumza nao. Wacha kwenda kule, kuna watu hapa wamezaliwa tu bara ya Kenya, akija Mombasa haelewi neno moja linalozungumzwa la Kiswahili, kwa sababu tu kwao hatumii lugha ya Kiswahili sana, ama Kiswahili kinachotumika ni kile Kiswahili cha tia Blue Band kwenye ugali yako, ugali yako. Du, hii mmeiona kwenye advertisement barabarani. Hao jamaa watakaofundishwa Kiswahili, maana wakiharibu katika hizi advertisement zao. Yaani waweza kuona Kiswahili kimegeuzwa miguu juu kichwa chini, hakieleweki Kiswahili chatoka wapi hiki. Na yozungumza Kiswahili huyo, si ati azungumze Kiswahili, yeye azungumza Kiswahili, lakini Kiswahili chake tofauti. Naweza kuja akakaa Mombasa hapa miaka ya kukaa, mtu akizungumza paka mwambie ai wasema nini, ai wasema nini, aregelewe tena.
Sahaba soma lugha si yake, siku 17 peke yake ashika kila kitu. Nani aweza kuwa kama hao watu? Nani aweza kuwa mfano masahaba? Huwezi, hata ukafanya nini. Mimi niliwapa mfano siku moja na watu watashtuka. Salama ibn al-Akwa radhiyallahu anhu, katika sifa anazosifiwa nazo ni sabaqul khuyul, alikuwa akishindana mbio na farasi. Sisi tuambiwa kuna watu wana rekodi sijui ya mbio na nini. Aliye na rekodi kubwa kabisa ulimwenguni sahihi ya kukimbia aweza shindana na farasi? Salama ibn al-Akwa, walipokuja wale wavamizi wakavamia Madina, wakaiba ngamia za sadaka, na alikuwa yeye yuko pale. Akaanza kuwafuata mbio akiwa kwa miguu na wao wako juu ya farasi. Kisha akawapita huku yapiga mshale, huku yakimbia, huku yapiga mshale. Uweza kuona kama ambaye ni visa vya kutunga katika Bukhari na Muslim. Yani lau kama ingelikuwa ni kisa ni khayali, hadith sahih fi al-Bukhari wa Muslim. Akitaka kukimbia akamshika mwenye farasi, yukimbia. Na tuliwahi kuzungumza hapa katika sira, wale mabwana alivyowafukuza, aliwafukuza kuanzia asubuhi mpaka jioni, mpaka magharibi, akimbia tu yeye. Ajaribu yeye nusu saa toka hapa nje, kimbia kama utoe ulimi mpaka huko, utajua kama masahaba wanchaguliwa, huyu kazi yake hii, huyu afanya hivi, huyu afanya hivi. Kuna masahaba kazi yao da'ni aqta unuqa, amewekwa huyu sahaba kazi yake ya Rasulullah da'ni aqta unuqa. Ukiuliza sikia ni Umar alisema, ukiuliza sikia ni Khalid ibn Walid, si wengine hao wawili. Ya Rasulullah da'ni aqta unuqa, yuko pale tu ubavuni, ukimwambia tu kata kichwa, kata kichwa, yeye kazi yake yuko pale na atafanya akiambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, da'u, mwache tu. Lakini ofa kama hizo wamepewa nyingi sana, da'u, achana nayo. Kwa hakuna anayeweza kuwa mfano wao, wallahi hakuna, hata ukafanya nini huwezi kufikia daraja ya kuwa mfano wa sahaba. Yani kuwa kama sahaba Mtume sallam daraja yake huwezi kuifikia. Qala watalaqufihim minhu wastinbatihim anhu, yani al-ahkam, chukua ahkam za kisheria kutoka kwa Mtume sallam. Fasharrafahum Allah azza wa jalla bima manna alayhim wa akramahum bihi min wad'ihi iyahum mawdi'a al-qudwa. Allah akawatukuza masahaba wa Mtume sallam na kuwakirimu, akawaweka masahaba sehemu ya kuigwa, walladhina tabauhum biihsan. Angalia, akaweka daraja ya kuwa wanaokuja baada yao wafuate wao. Fanafa anhum ash-shakka wal-kadhib wal-ghalata wal-ribata wal-ghamz. Allah subhanahu wa ta'ala akawaepusha na masahaba kutokamana na shaka, wana yaqini kamili juu ya kile walichosimamia, wala hakuna muongo katika masahaba, wala hakuna aliye na makosa makosa katika masahaba, wala hakuna dhaifu walghamzi ani dhaf baina sahaba. Wana wamesimama kisawasawa katika jambo lao. Wasamahum udul al-umma, kisha akawaita wao ndio watu wakati na kati wa bora kabisa katika huu umma. Faqala azza dhikruhu fi muhkam kitabi, bado haya maneno ya Abdurrahman bin Abi Hatim. Allah akiwasifu masahaba sema wakadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhadaa 'ala an-nas. ففسر النبي صلى الله عليه وسلم عن الله عز ذكره قوله وسطا أي عدولا، فكانوا عدول الأمة، وليوبورا kabisa katika huu umma. وأئمة الهدى وحجج الدين ونقلة الكتاب والسنة، ni maimamu wa uongofu, hujja katika hii dini, wapokezi wa kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. وندب الله عز وجل إلى التمسك بهديهم، Allah akatuhimiza kushikamana na njia yao na muongozo wao, waljari ala minhajihim, na kwenda nyuma mbio kuifuata manhaji yao na mfumo wao, والسلوك لسبيلهم والاقتداء بهم، فقال: ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. Mwenye kumuasi Mtume sallam baada ya kubainikiwa na uongofu akafuata njia isiyokuwa njia ya waumini wanaokusudiwa hapa nani? Sahaba. Nuwallihi ma tawalla, tutamuelekeza huko huko alikoelekea katika upotofu. Wanuslihi jahannam, kisha tumtumbukize tumuonjeshe adhabu ya moto. Wasaat masira. Haya ni maneno al-Imam Abdurrahman ibn Abi Hatim rahimahullah. ويقول الإمام أحمد رحمه الله تعالى في بيان الاعتقاد الواجب نحو الصحابة. الإمام أحمد akieleza itikadi ya wajibu juu ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema: hubbuhum sunnatun والدعاء لهم قربة والاقتداء بهم وسيلة. Kuwapenda masahaba ni sunna. Sababu Mtume sallam amehimiza jambo hili na kuliamrisha. Na kuwaombea masahaba ni kujikaribisha kwa Allah, na kuwaiga masahaba ni njia pia wasila ya kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Wal akhdhu bi atharihim fadila, na kufuata nyayo zao ni ubora na ni utukufu. Wa khairul ummati ba'da an-nabii sallam Abu Bakr, na ubora katika huu umma baada ya Mtume sallam ni Abu Bakr. Wa Umar ba'da Abi Bakr, na Umar baada ya Abu Bakr. Wa Uthman ba'da Umar, wa Ali ba'da Uthman, na yeye eleweka. ووقف قوم على عثمان وهم خلفاء راشدون مهديون. Kuna wengine walisimama baina ya Uthman na Ali, yupi aliyembora? Na bila shaka istiqrar ya ijma' ya ahli sunna ni kuwa Uthman atangulizwa juu ya nani? Juu ya Ali radhiallahu anhu, kama vile alivyopangika katika nini? Khilafa. Kwa ndio makhalifa waongofu radhiallahu anhum. وقال الإمام مالك رحمه الله: كان السلف يعلمون أولادهم حب أبي بكر وعمر كما يعلمون السورة من القرآن. السلف walikuwa wakiwafundisha watoto wao kuwapenda Abu Bakar na Umar na bila shaka na masahaba, kama vile wanavyofundisha sura katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Maana kama vile mtu afundishwa suratul Fatiha, kadhalika afundishwa kuwapenda Abu Bakar na Umar. Na hivi ndivyo inavyotakikana haswa katika asri hii tunaoishi sisi leo. Twaishi katika asri wallahi imekuwa watu watusi tu masahaba alafu si chochote. Mimi nashangaa sana. Yani hao watu mubtadi'a wakirudiwa wao kwa uovu wanaofanya katika hii dini, kile kitendo wakiita nini? Matusi. Lakini haionekani ni matusi katika matv yao na nini, wakiwatusi masahaba. Kuna kanat moja ya Masr, Masri mmoja akikaa yeye kazi yake kuwatusi masahaba tu, kuwatusi masahaba, si ya mashia, huyo si mshia huyo, huyo si mshia, sunni huyo, wale sunni muslim wale modern sunni muslim. Nani? Muawiya kafiri. Mimi siwezi kukubali Muawiya sahabi. Kwani wewe nani wewe? Wewe nani wewe kumuita Muawiya radhiallahu anhu kafiri? Mwanzo jiangalie Uislamu wako wewe uko sawa? Na ukiangalia wengi katika hao mwisho wa kwisha uje kugunduliwa kuwa ni munafiqun tu, ni watu wana nifaq, tena si nifaq yani ya amali, wengine wana nifaq i'tiqadi wal iyad billah, wala ta'rifannahum fi lahni alqawl, mara tumara twashateleza anza kukufuru, mara mwisho subhanallah yuadhihirisha wazi kuwa yeye si Muislamu kwa yale maneno anayozungumza. Na haya yako sana sana kwa hawa watu ambao watokea kwenye matv mara nyingi sana yatokea kama haya, sababu wana sababu wao kwa nini wamewaweka wale wakawa wasikilika kila mahali. Kama chukua mfano wa Tariq As-Suwaidan. Tariq As-Suwaidan Ilifika wakati Ikhwanul Muslimin wakimsifu kuwa hakuna mfano wake katika nini akizungumza. Aslan yeye hakusoma dini, amesomea sijui mambo ya miti miti, sijui engineering ya miti, sijui vitu gani, vituko vituko fulani hivi, sijui engineering ama mambo ya agriculture hivi, kitu kama hivyo. Tena amesoma wapi? Umarekani. Soma Umarekani. Kisha mara ghafla tumuona zungumza mambo ya dini. Azungumza mambo ya dini, mara ghafla ajifanya zungumzia tarehe. Yeye mwenyewe akaeleza kwa nini alianza hivyo. Sio kwa sababu watu wapenda visa. Sasa alianza na visa ili kuwavutia watu. Alivyowavutia watu kisha akaanza kumwaga sumu yake. Na wale waliokufa wakafa katika sumu yake aliyoeneza. Huyu bwana ametoa silsila akazungumza kuhusu sera ya masahaba. Kisha akalizungumzia ili suala la fitna iliyotokea baina sahaba. La haula wala quwwata illa billah raji'un. Yani namna alivyozungumza vibaya masahaba, mpaka wale wanaosikiliza walikuwa wakiwaambia wanaoviona wakati ule maswali, mpaka nahisi dhiki juu ya nafsi yangu kwa sahaba fulani, sababu vile alivyomzungumza. Kumbe achukua mapokezi hayakuthubutu kabisa, utasema ni mshia huyu jamaa. Lakini polepole ikaje ikadhihirika kumbe ni zindiq min az-zanadiqa. Mpaka sasa haja kusema kuwa yajuzu an ta'taridha ala Allah. Wacha Mtume sallam, hata Allah aweza kumfanyia upinzani, una uhuru wewe. Na yajuzu kwa mtu kuwa Muislamu akitaka awe Yahudi, akitaka awe Mnasara, ana uhuru wa kuchagua dini anayotaka yeye. Na mengi na mengi aliyozungumza, ushawasikia Ikhwan Muslimin wakimzungumza hata siku moja? Sema huyu jamaa haisabiki katika sisi, sababu ana maneno ya kufuru yazungumza. Hasil, hawa jamaa ndivyo walivyo. Kwa hivyo wao kuwatusi masahaba kwao si jambo kubwa. Sasa watoto watakikana wafundishwe sana kuwapenda masahaba na waelezewe majumbani visa vya masahaba wa Mtume sallam, qasas za masahaba zilizothubutu wasomewe, wakulie wale watoto wakiwapenda masahaba wa Mtume sallam. Hawawezi hata wakikua kukubali chochote kinachozungumzwa dhidi ya masahaba wa Mtume sallam, hawawezi kukubali maadamu uliwajenga tangu wadogo katika misingi hayo. Lakini leo watoto walelewa na katuni. Ndio kuona mijitoto imekuwa kama mijikatuni tu, haiko jadin, haiko serious kabisa na dini yao. Mtoto mzima ashafika miaka 20, linyoa chinja hivi, jibichwa limevimba hivi juu, utafikiri jogoo, basi akitembea dunda jiona na maana ye, kumbe mzigo katika ummati Muhammad. Mizigo hii, wewe ukimwona mtoto yote amepiga mchinja hivi, ujue mzigo mbebeshwa wewe. Kama wewe ni talib ilmu, huo mzigo wako mbebwa. Watie uzito kwenye maungo ya umma. Hawana la maana walifanya katika dini ya Allah isipokuwa. Mpaka mtu yuaje iwazeka ndo yuwajua kumbe ilikuwa naambiwa ukweli. Na pengine babake amuhimiza katika kutafuta ilmu ya dini, hana habari. Baadaye aja kugundua, babangu alikuwa niambia ukweli. Sasa akigundua babake amwambia ukweli, yeye ana mtoto kama yeye wajua babake amwambia urongo. Sio fahamu. Wakati ule yuanza kugundua sasa kumbe alikuwa anaambiwa ukweli, ana watoto ambao wamuona yeye ni mrongo. Kisha wale watoto wakifika umri wake watasema, da, kumbe baba yetu alikuwa tuambia ukweli, tukimuona yuokosea. Wao pia watakuwa na watoto wakiwaona wao warongo. Akadha kienda hivyo. Sababu tarbia pale walipokuwa wadogo kule leo namna hiyo. Kwa watoto watakana walelewe katika kuwapenda masahaba sana, haswa katika asri tunaoishi watu watukana masahaba sana sana, imekithiri sana. Kila anayetaka kujulikana yatukana masahaba tu, hawatusi kwa namna yote ama wakufurisha masahaba. Hili ni jambo ambalo liko sana, waliyadhu billah. Wallahu musta'an. Kilichobakia tutamalizia inshallah katika kikao kitakachokuja. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.